Kusalimia, siwezi kufanya hivi. Yesu alipofufuka, Petro alimkana. Mwambie shoga, shosti, mimi nishaukana. Sasa kiburi cha nini? Utaki kunisamehe? Mwambie yafute. Tumefufuka na Kristo, tumekuwa kiumbe kipya ndani ya Yesu. Biblia inasema yote ya nyuma yanaisha. Mwambie nimekusamehe. Yote yameisha. Usikimbie kwenda majini kama Petro. Wewe rudi, kwa sababu muda wako kubarikiwa ni leo. Uangalie Yesu akufundisha nini? Hana visasi, hana nini? Alafu anawaambia alivyoonekana Petro akatoa macho, akamwambia hebu. Wakaona waingize gia nyingine. Mzee, sisi tangu tumevua bila kupata choo. Akamwambia nenda mkashushe nyavu. Akamwambia wewe ulinitukana, unajua wewe mzee nani? Hakuna. Mwambie mwenzako msamaha. Amekusamehe. Amekusamehe. Lakini anakusamehe katika Kristo. Kwa jina la Yesu. Mpe mkono. Akishashika mkono, mwambie umeshika mkono. Mwambie Mwalimu Tabi simama, Mwalimu Tabi simama. Mwalimu Jobi simama. Leo shika maiki. Ukiona hajasimama, yaishime tuna yameshasimama. Mwambie Yesu ingia katikati.
Haleluya.
Cheza kutoka moyoni.
Tunakuabudu Mungu wetu. Mungu wetu ndio wa msamaha. Hebu tumwabudu Mungu siku ya leo. Kama neno la mtumishi wake lilivyosema msamaha. Haleluya. Haleluya Yesu. Baba, sisi tunakuabudu. Baba, Cheze, tuachie Yesu amalize. Kanisa la Mungu tukamwambia Yesu asante, tumpe sifa Mungu wetu siku ya leo. Twasema asante, wewe ni mwema. Twasema asante, twasema asante. Yesu kwa kutupa. Mwambie Yesu asante. Yesu umeshinda kifo. Mwambie Yesu asante. Twasema asante, wewe ni mwema. Twasema asante, twasema asante. Yesu umetuponya. Hata kwa zawadi ya maisha ya mtumishi wetu. Tuliza ungekuwa wapi? Tumwambie Yesu asante. Twasema asante, wewe ni mwema. Twasema asante, twasema asante. Yesu asante. Asante. Yesu asante. Asante mfalme wa amani. Yesu asante. Yesu ametuponya. Yesu umetuvusha. Asante Baba. Yesu umetuponya. Mwambie Yesu asante. Tutetea kila siku. Yesu atutetea. Tutetea na maadui. Mwambie Yesu asante. Kanisa la Mungu tuko asante Yesu. Asante Yesu. Yesu umetutetea kila siku. Yesu umetuvusha kila siku. Yesu umetukomboa kila siku. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Twende, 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 twende. Kanisa la Bwana vigelegele. Cheza kwa Yesu. Cheza kwa Yesu. Cheza kwa Yesu. Cheza kwa Yesu. Bariki, bariki, bariki mtume, bariki. Bariki, bariki. Bariki mtume, bariki. Bariki, bariki. Bariki mtume, bariki. Bariki, bariki. Bariki mtume, bariki. Luka, Luka. Luka kwa Yesu, Luka. Luka, Luka. Kwa Yesu, Luka. Cheza, cheza. Cheza kwa Yesu, cheza. Vigelegele kwa Yesu.
Basi, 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 basi. Haleluya. Mbarikiwe. Tukae wana wa Mungu. Haleluya. Emmanuel.
Haleluya. Emmanuel. Haleluya. Miguu yako ina utayari. Miguu yako nikuta ngozi imekauka. Ile kuta ile ardhi inayozunguka pale imekauka. Akaiweka kaja asubuhi. Akuta asubuhi ngozi tu imekauka. Ardhi ya pale ina umande. Yule akasema na tabara. Huyu ndio Mungu aliye hai. Tafuta Mungu kwa maarifa mwanadamu. Usitafute Mungu kwa sababu pale wanacheza wala au kuna baba. Tafuta Mungu kwa maarifa. Who is God? Wewe ni Musa. Mwambie mwenzako mimi ni Musa. Sikurupuki tu. Hakurupuki. Musa anamwambia Mungu, mimi siendi. Musa anajua historia ya Mungu wa Farao, hajui Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, Mungu wa baba hamjui. Kwa sababu yeye amelelewa kwa Farao, amekulia kwa Farao kama wewe ulivyokulia China na mimi nilivyokulia China. Unajua historia ya China, ujue Tanzania. Kwa hiyo zako ndio kesi ya Mtume Paulo. Anasema nilipokuwa kwenye dini nilitumikia Mungu nikijua natumikia Mungu wa kweli. Musa anamwambia Mungu kutoka sura ya 4, ukisoma sura ya 3 na ya 4 pale kuna changamoto kubwa. Hebu kutoka sura ya 4 anza mstari wa kwanza uangalie. Unatafuta Mungu mwenye uwezo. Mungu mwenye uwezo, uwezo ule anakuvusha wewe kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Nguvu anakuvusha wewe kwa kufa kwake, alipofufuka tukapokea hiyo neema.
Kutoka sura ya 4 mstari wa kwanza la Mungu linasema, Musa akajibu akasema, lakini tazama, hawataniamini wala hawataisikia sauti yangu, maana watasema Bwana hakukutokea. Bwana akamwambia, ni nini hiyo ulionayo mkononi mwako? Akasema, ni fimbo. Akamwambia, itupe chini. Akaitupa. Akaitupa chini, nayo ikawa nyoka. Musa akakimbia mbele yake. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kamshike mkia. Akaunyosha mkono wake akamshika, naye akageuka kuwa fimbo mkononi mwake, ili kwamba wapate kusadiki kwamba Bwana kusadiki ya kwamba Bwana Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amekutokea. Bwana akamwambia tena, sasa tia mkono wako kifuani mwako. Akautia mkono wake kifuani mwake, naye alipotoa, kumbe mkono wake ulikuwa una ukoma, umekuwa mweupe kama theluji. Akasema, tia mkono wako kifuani mwako tena. Akautia mkono wake kifuani mwake tena, na alipotoa kifuani mwake, kumbe umerudia hali ya mwili wake.
Mpaka hapo mwanangu tulia kwanza. Mungu anataka kutafuta nini? Halo? Halo? Kwani Mungu akashindwa kuambia Wanaisraeli, mkilala mkiamka asubuhi mtakuta nchi ya ahadi? Mungu akashindwa kumuua Musa akamwambia na kuua neno. Mungu unapotafuta kumjua anajidhihirisha. Usimdauti Mungu kwa kumbishia, dauti Mungu kwa kumtafuta. Tuko pamoja? Okay, bado yako andika hivi. Si kumdauti ndio fanyaje? Kama una mashaka ya kumtafuta Mungu, kumjua Mungu, Mungu anajidhihirisha. Mashaka ya kumkataa Mungu, Mungu anakupiga mapigo. Ukitaka kusoma vizuri, anza kutoka sura ya 3 mstari wa 20, nenda mpaka hapo. Sasa hapo unapoona Mungu ameshaona Musa, amemweleza yote. Kwanza mstari wa 20 kusoma, wana Mungu anamweleza Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa nini? Musa anamsikiliza. Pamoja na hayo, uangalie Mungu anaongea na Musa kwenye kijiti cha moto akiteketea akiishi, kutoka sura ya pili hiyo. Tuendelee mwanangu asikie.
Mstari wa 8, basi itakuwa wasipokusadiki wala kuisikiliza sauti ya ishara ya kwanza, wataisikiliza sauti ya ishara ya pili.
Ndio.
Kisha
Kwa hiyo mnapodanganyana ishara, maajabu, miujiza, ishara kwa wakati, mnadanganyana, mnakimbilia ishara. Tukimbilie nini? Mwambie wenzako, kwa tunakimbilia nini? Eti. Unajua watu hawajui Injili.
Mdogo wangu au dada yangu, kaka yangu, watu wajua maana ya Injili. Ukisoma vitabu vya zamani vya wafalme wa zamani, hao waliozaliwa nyuma miaka ya nyuma kama Kazita wanajua. Mfalme alikuwa anaweza kuchukua shamba nani mkia akarusha akachoma mtoto akashangilia. Ili watu wamjue yeye ni nani. Tafuta vitabu vya Wakuria wa zamani, Wajita, Wahaya, wa nini wa zamani. Anarusha tu anaua mtoto hata Wachaga hao. Ukiwa unajua kuna kupigania, haina haja kujibizana nao. Mwachie Bwana. Mwachie Bwana. Nguvu ulio nayo ni kubwa, uwezo ulio nao ni kubwa. Alikuachia amri na mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka. Mungu anakujua, na ndio maana amekuumba akaweka duniani. Anajua utakutana na wachawi na majini na adui na changamoto, lakini mtegemee Bwana. Tuko pamoja? Anamwambia tayari nitakufundisha utakayofanya, nimeshatia amri. Ukiangalia Yohana 20, Yesu alipofufuka, mstari wa 20, Yohana 20:20, nenda mpaka 23, angalia hapo.
Yohana Mtakatifu sura 20 mstari wa 20, neno la Mungu linasema, naye akiisha kusema hayo akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu, kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi.
Makofi kwanza mpaka hapo. Aha.
Naye akiisha kusema hayo akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu.
Pokea kwa jina la Yesu wa Nazareti. Hebu kwanza niulize, kuna waliokesha huko? Eh? Katibu ambapo angalau chai asubuhi. Kwa sababu katibu hapa namjua. Naweza kushangaa hiyo bajeti amepelekea mama wana. Kwa sababu sipofuatiliaga anataka asubuhi watu kupata uji. Nikiangalia huko, unajua baba anajua watoto wake. Nimeangalia sura ya watoto wangu wa jana. Katibu yuko wapi? Naona nishateleza, hata kaona hiyo hela. Ibada za hapa kanisa la Mtume Paulo ni siku ya Jumatano kuanzia saa 3 asubuhi kama una maelezo binafsi mpaka saa 7:30 ibada inapoanza. Ijumaa saa 3 kama una maelezo binafsi mpaka saa 7:30 ibada inapoanza. Jumapili kuanzia saa 2 na dakika 25. Ili waue nyame. Mlileta wapi nyame? Baharini. Kwa Musu ndio kazi.
Kanisa la Mtume Paulo Tanzania lenye makao yake makuu jijini Mwanza eneo la Kiseke, chini ya mtumishi wa Mungu aliye hai Mtume Dr. Wilbard Mpapi, wanapenda kukutangazia mkazi wa kanda ya Ziwa kuwa matangazo ya Kanisa la Mtume Paulo Tanzania sasa yanapatikana kupitia Balimela TV. Kwa mjini Sengerema, huduma ya maombezi na uponyaji sasa inapatikana eneo la Bomani ilipokuwa Elimu Academy, ambapo huduma ya maombezi ni siku za Alhamisi majira ya saa 9 kamili za alasiri na Jumapili kuanzia saa 2 kamili za asubuhi. Waleteni wenye shida mbalimbali kama wanaosumbuliwa na magonjwa, mikosi katika maisha, mapepo, uchawi na uonevu wa mwovu Ibilisi. Bwana Yesu atawafungua. Kwa msaada zaidi kuhusu maombi na maombezi, tafadhali piga simu nambari 0756 05 00 97. Nitarudia 0756 05 00 97. Kanisa la Mtume Paulo Tanzania, tukashuhudia ishara, maajabu na miujiza pamoja na uponyaji na uweza wa nguvu za Mungu aliye hai kupitia kwa mtume wake Dr.
Rafiki yangu kunionyesha ushuhuda huu, nikasema hapana, nimewiwa nikamchukua mgonjwa kwenye Magu nimlete hapa naye apate uponyaji.
Wilbard Mpapi. Nyote mnakaribishwa.
Yake. Angalia mtu
Anasimama kwa jina la Yesu. Tumshangilie, anasimama kwa jina la Yesu. Hivyo ndio alichokuwa anakimbia.
Kwa nini unamnyesha pombe? Unamwibia kazi? Nakuuliza wewe. Jibu, kwa nini unamwibia pombe? Mighty name of Jesus. Fire! Fire in the name. Fire! Fire! Fire in the name. Fire in the name. Fire! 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 Fire in the name.
Naosha utumbo. Naosha utumbo. Danieli alikuwa ndani ya Danieli na simba mkane yamekamatana.
Wanataka kumpeka Bugando kule, wakasema huyu mtu mapigo ya moyo hayaonyeshi kama yuko hai, lakini basi mpelekeni tu.
Ung'ang'anie msalaba, eri ung'ang'anie msalaba, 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 bila kujali kitu chochote. Mama ung'ang'anie msalaba, msalaba,
Tapika ya nyama na uchawi. Pesa mbele. Asili yake. Nyooka, mauti toka. Mauti toka.
Eri ung'ang'anie msalaba, msalaba,
Baada ya maombezi akaomba kwenda chooni. Ni muujiza mkubwa kuona ameweza kujisaidia.
Binti ni mzima, akanikumbatia, ambaye tulishajua kwamba ameshafariki.
Unakaribishwa, usije peke yako, njoo na ndugu yako, jamaa yako mwanaumwa, kwa sababu lote linaweza kutokea. Isaidie yeye kuja kuonyesha uwezo wa Mungu aliyokutendea. Nami nasema karibuni, karibuni,